Mbunge wa zamani wa Arusha Godbless Lema amejibu kwa msisitizo tangazo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwa hatatafuta tena kiti cha ubunge wa Ruangwa katika uchaguzi mkuu ujao. Kupitia ujumbe uliotumwa kwenye mtandao wa X Jumatano, Lema amempongeza Majaliwa kwa uamuzi wake akisema ni hatua sahihi licha ya changamoto alizokumbana nazo akiwa kiongozi wa Ruangwa. "Nafikiri umechukua uamuzi sahihi sana. Hata hivyo, kwa mtu anayetazama kwa makini atagundua kuwa umefanya kazi katika mazingira magumu. Hongera, kwani uongozi sio vyeo tu," alisema Lema. Lema pia alibainisha kushangazwa na mabadiliko ya msimamo wa Majaliwa, akirejelea kauli ya waziri mkuu alipokuwa bungeni hivi karibuni akisema atatetea kiti chake, lakini sasa amebadili mwelekeo kwa kuamua kutoshindania tena. "Waziri Mkuu, kuna mchezo umecheza, sijauelewa vizuri. Hivi karibuni ukiwa bungeni ulisema utatetea kiti chako, lakini leo umepiga U-turn. Moyoni utakuwa una mambo mengi sana," aliongeza Lema. Mbunge huyo wa zamani Godbless Lema ametoa wito kwa Majaliwa kurekebisha baadhi ya mambo ambayo hayakufanywa kwa ukamilifu kutokana na hofu na kuwahimiza Watanzania kushikamana katika mchakato wa maendeleo. Lema aliongeza kwa kusema kuwa hata hivyo, tubu kwa yale yote ulioshindwa kuyasimamia kwa ukamilifu kwa sababu ya hofu, aliandika Lema. Hii ni baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutangaza kuwa kwa mara ya kwanza hatashindania tena kiti cha Ruangwa ambacho amekuwa akikitawala kwa takribani miaka kadhaa. Tangazo hili limezua mjadala mpana sana miongoni mwa wapinzani na wafuasi wa CCM kuhusu mustakabali wa uongozi wa Ruangwa na siasa za Tanzania kwa ujumla katika uchaguzi mkuu wa 2025. Na hii ni Erasmi TV.